Kwa dunia inavyokwenda sasa hivi, tuanze kuwafundisha watoto wetu kujitegemea. Zamani mtoto wa darasa la kwanza anatawazwa, nadhani na wewe hivyo hivyo.
Kile tumepitia huko.
Tuwe wa kweli.
Ni kweli.
Lakini niambie sasa hivi mtoto wa darasa la kwanza ambaye ndio anakwenda shule, kama mtoto wa chekechea anafanyiwa vitendo vya ubakaji na ulawiti, huyu wa darasa la kwanza ataachwa?
Naacha.
Na unafikiri wanaofanya vitendo hivi ni watu baki wanaowajua? Kwa hiyo tuwafundishe kwanza watoto kujitegemea, aanze kujilinda na kujitunza mwenyewe tangu yuko mdogo, aweze kujioshea sahani yake, kufanya chumbani, hata kama atafanya vibaya, yupo kwenye kujifunza, baadaye ataweza.
Yeah.
Sababu mtoto anayekuwa na maadili ni yule ambaye amefundishwa tangu mdogo. Lakini ukisema kuna dada, mtoto ametoka shule au amekula sahani kaacha hapo, dada ondoa sahani.
Dada ondoa sahani.
Mtoto anarudi, sitaki ugali, si umepika ugali, sitaki ugali, nataka chips. Yaani mtoto anakupangia. Na kwa sababu wewe huna muda wa kukaa na mtoto wako, hakuna namna unamuonyesha upendo zaidi ya kufanya anavyotaka mtoto.
Anakupangia.
Umeona?
Ah, okay.
Kwa hiyo tuna compensate ule muda wa sisi kukaa na watoto kwa kuwapa vitu ambavyo
Kwa kufanya.
Wanavyohitaji
saa nyingine hata sio vya lazima.